Na mtazamaji wa Gospel News, karibu sana katika kipindi chako pendwa kabisa ukipendacho, ambacho daima huwa tunaangazia taarifa mbalimbali kutoka kwa wale ambao wanahusika katika uenezaji wa Injili, lakini vile vile wale ambao wanahusika katika kuitangaza Injili, inaweza kawa Tanzania au Afrika Mashariki. Mimi naitwa Method Charles, kiungo wako muhimu kabisa katika kukuunganisha na yule ambaye unampenda ili kuhakikisha kwamba unamfahamu zaidi na unajifunza kupitia kwake juu ya maisha yake au kazi yake ambayo anaifanya ya kueneza Injili. Sasa leo nipo na mtangazaji ambaye yeye anahusika. Karibu sana.
Nashukuru sana. Naam.
Niambie.
Safi tu.
Uko poa?
Niko vizuri. Wanasema niko vizuri ama niko vyema kabisa ama ni mzima kama kigongo.
Kama kigongo.
Kama kigogo.
Sawa. Kazi yako ya utangazaji uliipendea nini?
Nikizungumzia kuhusiana na kazi ya utangazaji, sema ni kitu ambacho kilikuwa kipo moyoni. Na mimi nakumbuka nilikuwa sana napenda watangazaji. Kwa hiyo unajua ukipenda kitu lazima upende na yule ambaye pia anayefanya nini? Anayekifanya. Kwa hiyo mimi nafikiri mimi naweza sema kwamba nilizaliwa na utangazaji ukiwa ndani yangu. Kwa sababu nakumbuka hapo kipindi cha nyuma redio ilikuwa ikifunguliwa, nilikuwa napenda sana. Alafu nilikuwa ni kama ndoto ambayo inanijia kila mara. Na najikuta tu kwamba nikisikia mtu anatangaza na mimi nasema hivi kweli kuna siku na mimi nitatangaza kama huyu, ama kuna siku na mimi nitakuwa kama huyu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinanijia kila muda nikikaa. Kwa hiyo kikao kinaendelea hivyo. Nakumbuka siku moja tulikuwa na mamangu shambani tunalima. Na pale pale sasa tulikuwa tumefungua redio. Unajua zamani watu walikuwa wakilima, walikuwa wanaweka redio chini ya mti, alafu redio inaendelea kuongea huko watu wanapiga jembe. Sasa katika zile harakati za kulima mimi nikamwambia mama, nimemsikia mtu fulani anatangaza katika redio. Ilikuwa ni kipindi. Sasa nikamwambia nimependa sana na natamani na mimi siku moja na mimi nije nisikike kama hivi. Mama akachukulia, lilichukulia ni jambo rahisi sana, akasema mambo ya watoto hawa. Wanaongeaga tu watoto, tunajua watoto wanakuaga tu wanataka kuwa kitu fulani. Sasa ikaendelea hivyo hivyo ile spirit, nikaenda kwa kidato cha kwanza. Lakini nilipoenda kidato cha kwanza bado kile kitu kilikuwa kinaniandama. Siku moja tumerudi kwa mapumziko likizo, nikamwambia mama, mama unajua kuna siku moja utakuja unisikilize redioni ama nitakuja kuingia studio nitangaze.
Mama yako alikwambiaje?
Akanambia eh. Hapo ndo akaona userious wangu ulipo.
Okay.
Akaniambia basi fanya bidii. Nikamwambia sawa mama. Nilikuwa na mtu ambaye napenda sana midahalo. Napenda sana kumhoji mtu. Nikianza kuuliza kuhusiana na kitu fulani, lazima nitataka uniambie hivi. Nitataka kiwe hivi. Yaani nilikuwa naweza tuko wengi, lakini mimi nikawa naongoza nini? Naongoza ule mdahalo.
Dala.
Tulipofika kidato cha tatu, pale ile spirit ikaongezeka zaidi. Kwa hiyo nikajikuta darasani kuna hivi vitabu vya Kiswahili. Kule nyuma kule walikuwa wameandika sana zile stories za waandishi. Nilikuwa napenda sana. Kwa hivyo nilikuwa namuita mwenzangu, hebu sikia ninavyosoma. Alafu imeandikwa vizuri pale paka msomaji wako ni mimi hivyo imewekwa dash dash. Kwa hivyo na mimi napiga pale chini nasoma, natiririka vizuri. Msomaji wako ni mimi Joseph Ngeti. Kwa hiyo kile kitu kikawa kimejijenga. Sauti yangu nikaanza kuiandaa pale. Jinsi ya kusoma. Kwa hiyo namsikiliza mtangazaji redioni ama kwenye TV akiwa anatangaza. Na mimi nataka nitangaze kama vile anavyotangaza. Kwa hivyo ikaendelea hivyo hivyo, ikaendelea hivyo hivyo. Lakini baadaye sasa kukaja kukachomekea kitu kingine pale. Nikataka kwenda jeshini. Kwa hiyo nikataka kuachana na mambo ya utangazaji, nikasemaje, ila hii kazi ya utangazaji bwana. Mbona naona kama sitaweza vile. Kwa sababu ukiangalia qualifications za shule nilikuwa nasoma, wanakuambia Kiingereza ufanye vizuri, Kiswahili ufanye vizuri, sijui somo la hesabu ufanye vizuri, kuna masomo sijui masomo ya sayansi yale kidogo na yenyewe uko vizuri. Nikasema ugumu wote huu bwana. Hii Kiingereza tunapelekana nayo wapi? Hesabu sijui tunapelekana. Nikasema mimi bwana rahisi zaidi. Mimi nikimaliza naingia wapi? Jeshini. Kwa hivyo nikaanza kujiandaa kwamba najiona mimi mwanajeshi. Kwa mimi sijui najiona vipi. Lakini bado kile kitu cha utangazaji kipo ndani. Kwa hivyo nilikuwa na mawili moyoni. Aidha nisipokuwa mtangazaji, basi niwe nani? Niwe mwanajeshi.
Mwanajeshi. Okay.
Siku moja tumelala. Nilikuwa nimeenda nyumbani. Sasa nikamwambia mama, mama, lakini mimi unajua mimi nataka kuja kuwa mwanajeshi. Akaniambia hapana mwanangu, mimi siwezi kubali uende jeshini hata siku moja. Nikamwambia mimi nitakuja kuwa mwanajeshi mama. Uamini?
Angalia kifua, angalia mwili, angalia maungo vile yalivyo yamejaajaa. Alafu nilikuwa na mwili wa ukweli. Sasa nilikuwa na mwili sio tofauti na nilikuwa na mwili mzuri sana.
Enzi hizo kuwa na mwili tofauti na huu hapo.
Huko ukiona hivyo unasema huyu mwanajeshi kweli. Sasa ikaja ikatokea kwamba usiku tukawa tumelala. Usiku na nilikuwa nilimwambia mama yangu kwamba nataka kuwa nani? Mwanajeshi. Kwa usiku wake nikalala. Usiku nikaota sasa ndoto kwamba tumeenda vitani, tumepigana, tumepigana mpaka nikabaki mimi mwenyewe.
Mwenyewe.
Asubuhi tukaamka mimi na mamangu, tukaenda shambani. Kwa hivyo kufika shambani, tukaanza kulima. Nalima kama kawaida, redio chini ya mti, na huku tunaendelea na jembe na story. Kwa hivyo story jembe, story jembe. Sasa nikamwambia mama, unajua jana usiku niliota ndoto moja. Akaniambia ndoto gani? Nikamwambia jana usiku niliota kwamba nimekuwa mwanajeshi, nimeenda vitani jeshini, tumepigana, nikabakia mimi ndo nilibaki pale, wale wengine tumewachapa au wengine wameuliwa, alafu nikabaki mimi mwenyewe pale, nimeinua na nili yangu juu hivi. Akanambia mwanangu wewe. Sasa mama alibaki akishangaa shangaa, hakuwa na anajiuliza huyu mtu ana nini ndani yake, mbona anaotaota vitu kama hivi. Tukiwa tunalima pale nikapiga chuma. Sasa sikujua ni kitu gani ambacho nimekipiga. Kikaruka. Kwa hiyo kiliporuka nikamwambia nikakiona. Alafu nikafurahi, nikaenda nikakichukua. Kukiangalia ilikuwa ni ile risasi ile kubwa kabisa, zile kama za kulia tembo zile kubwa, lakini imeshatumika. Ilikuwa ilitumika zamani. Sasa nikamwambia mama, angalia hichi kitu nilichokiokota. Akaiangalia alafu akaniangalia. Akaniambia jana usiku uliota nini? Nikamwambia jana usiku niliota nataka kuwa mwanajeshi. Aliogopa sana Mungu. Akasema, mwanangu, mimi sitaki uende jeshini. Kwa hiyo ikawa kama tunavutana fulani. Nikarudi zangu shuleni. Kurudi shuleni, sasa tunasoma na wenzangu. Tumefika muda sasa wa kuchagua nini? Nafanya mambo ya kuchagua career. Sasa tumechagua, watu wanakuambia, hivi wewe Ngeti wewe unaweza na mambo ya media kweli wewe? Utakuja kufanya kuwa mtangazaji? Unaweza. Mwingine akaja akaniambia, mzee, wewe unaweza wewe. Kwa nini usiende? Nikamwambia, ila ya Mungu mengi bana. Sasa kwa vile nilikuwa nimekipenda, kwa hiyo nilikuwa nikiona gazeti tu lolote, nikiona picha mtangazaji pale wametolewa, sijui mtangazaji fulani amefanya nini, nakata ile picha. Alafu ile sanduku langu la kuwekea nguo na vitu, nachukua ile picha na naiweka pale.
Unaiweka pale.
Ili nikifungua tu hivi namuona pale.
Unaikuta.
Nasikia raha. Naona picha za Mike, sijui nini studio, mimi nakata kwenye gazeti naenda naweka, nimeweka hivi mpaka zilikuwa zimejaa.
Unaweka.
Sijui zilikuja wapi, lakini nitazitafuta tu.
Nipo na mtangazaji wa Habari Maalum FM ambaye yeye atangaza vipindi mbalimbali hapa Habari Maalum FM. Nimekusogezea uweze kufahamu historia yake, ametoka wapi, amefanikiwaje na ilikuwaje kwaje, lakini umeweza kusikia kifupi ilikuwaje. Sasa Ngeti, hebu jiintroduce kidogo kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wanakutazama wale pengine wanaweza kawa wafahamu.
Okay, mimi naitwa Joseph Ngeti, mtangazaji wa Habari Maalum FM, na nafanya vipindi mbalimbali sana ambavyo Mungu amenijalia katika kukuza roho za watu ili ziweze kumfahamu Kristo zaidi.
Okay, sawa. Bwana, kwenye suala zima la au tasnia hii ya uandishi wa habari na utangazaji kumekuwepo na challenge nyingi sana hasa katika suala zima la ajira. Ilikuwaje mpaka wewe ukaingia Habari Maalum FM na kuwa mtangazaji?
Ikatokea kwamba nimemaliza kidato changu cha 4, kwa hiyo imefikia ni muda sasa wa kujiunga na chuo. Nikafikiria nifanyeje bwana. Niende jeshini. Kwa hiyo nikamtafuta, nikafanya connection zangu mwenyewe. Mimi huwa nikitaka kufanya kitu najiamini sana. Kwa hiyo nikaanza kufanya connection. Nikamtafuta mwanajeshi mmoja, mdada mmoja hivi ni mwanajeshi, nikamwambia, "Asi mimi ningependa sana kujiunga na jeshi." Akaniambia utaweza? Nikamwambia nitaweza. Akaniambia makaratasi yako unayo? Nikamwambia ninayo, kila kitu ninacho. Akaniambia basi subiri. Ilikuwa ni mwezi, ilikuwa ni Disemba. Kwa hiyo akaniambia mwezi wa 3 kama in case kuna wale ambao watakuwa kunafanywa replacement, basi nitakupendekeza. Sasa mimi nikasema, I say Mungu huyu bana. Alafu nilikuwa nimependa jeshini. Safi sana. Lakini sasa katika kuwaza, roho ikaniambia pia jaribu na huko kwingine. Kwa sababu vyote ni vitu unavyovipenda. Kitakachokuja cha kwanza ndio utaingia nacho.
Ndio utaingia nacho hicho hicho.
Kwa hiyo mimi nimemaliza chuo na nilikuwa sina hata ada ya kwenda chuoni. Akatokea tu mtu from nowhere, Msamaria mwema. Akaniambia jiandae mwezi wa 8 unaenda chuoni. Jiandae, jiandae. Nikafikiri kama utani. Akaniambia fanya application. Nikaingia mtandaoni nikatafuta chuo, nika-apply. Nikatumiwa majibu. Ilipofika mwezi wa 8 mimi nikajiunga na chuo. Nikasoma mpaka nikamaliza.
Ndo nikaja nikafanya nini, nikaja sasa katika wakati nasoma, nikawa na nimejiconnect na Habari Maalum Media. Kwa hiyo nikaja kama pale naja katika mafunzo ya kujitolea. Ndio nikaanza hivyo moja kwa moja. Lakini mimi namshukuru Mungu, mimi ni mtu mwenye bidii sana. Ninapoanza kufanya kitu huwa sio rahisi kukubali kwamba nimeshindwa. Lazima niweke nguvu kubwa sana kwa kile kitu. Na kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda, kipo moyoni. Unakuta wakati mwingine mimi nilikuwa nikiingia, nimetoka darasani saa 10 jioni. Nikishakuja studioni pengine jioni, nakaa pale mpaka saa ngapi? Mpaka saa 6 usiku. Kwa hivyo nafanya ziada zangu zote nazifanyia wapi? Pale studioni. Kwa hivyo kama nilikuwa ndani nini, yaani nilikuwa napenda sana. Kwa hiyo nilikuwa natoka, muda wangu kutoka ulikuwa saa 6 usiku mara nyingi. Kwa hivyo natoka naenda mwenyewe peke yangu njiani, narudi sehemu yangu ya kulala. Kwa hiyo nikaendelea vile, lakini mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu nilikwambia kwamba mimi ni mtu mwenye bidii. Bidii yangu ilianza kuonekana pale kwamba ni kitu gani ambacho nakitaka. Kwa hiyo kama ni kufanya kitu, nilikuwa nafanya kitu kutokana na kile kitu ambacho kipo kwenye akili.
Okay, sawa. Bwana, kwenye suala zima la au tasnia hii ya uandishi wa habari na utangazaji kumekuwepo na challenge nyingi sana hasa katika suala zima la ajira. Ilikuwaje mpaka wewe ukaingia Habari Maalum FM? Na
Mimi nafikiri naweza sema kwamba ni bidii niliyokuwa nayo na jinsi nilivyokuwa nimejitolea, utendaji wa kazi pia na jinsi nilivyokuwa naishi na staffs wale ambao walikuwepo.
kuna watu wa media ambao wanakusikiliza sasa hivi ambao wamekuwa na challenge kubwa sana katika suala zima la ajira. Wanataka kuambiaje?
Mimi naweza kuambia kwamba ajira yako iko mikononi mwako. Hakuna mtu ambaye ana ajira yako. Kwa hiyo kila kitu kinakutegemea na wewe. Huwezi kuenda mahali ama huwezi kuwa mahali ukawa mzembe alafu kadhani kwamba mtu atakuajiri. Hakuna sasa hivi mtu ambaye anahitaji mtu mzembe. Hakuna mtu ambaye anahitaji kuajiri mtu ambaye hawezi kufikiria. Kwa sababu lazima kitu kujiendesha kwa kampuni lazima kuwe kuna mawazo mapya. Kuwe kuna watu wabunifu mle ndani. Kuwe kuna watu ambao wana bidii zaidi, bidii ya mchwa naweza kusema hivyo. Kwa hivyo bidii ni kitu cha muhimu sana. Lakini pia uzembe ni kitu ambacho kinaweza kufanya ukakosa nini? Ukakosa ajira. Jinsi unavyoishi, alafu nidhamu pia. Nidhamu pia ni kitu kimoja kikubwa kizuri sana katika ajira. Unapokuwa na nidhamu, inakuwa ni rahisi sana wewe kwa mtu kuishi na wewe, kujua jinsi ya kukuelekeza kufanya kitu na kujua jinsi pia kukusaidia. Lakini unapokosa nidhamu, mtu anaona tu wacha huyu akimaliza muda wake afanye nini? Aende, kwa sababu hatufai, hana nidhamu kazini. Kama unawadharau wengine, utafanyaje kazi nao? Na tunajua kwamba media is all about team, kufanya kazi kwa team. Kwa hiyo lazima kile kitu cha nidhamu kiwepo. Lakini pia nimeweza kuzungumzia kuhusiana na swala la kujituma. Unapokuwa unajituma ni kitu ambacho kitakupatia ajira. Kwa hivyo ajira ya mtu ipo mikononi mwake. Unapokuwa na bidii yako ikaonekana kwamba kweli huyu mtu ana bidii, huyu mtu ana ubunifu fulani uko ndani yake, anaweza akatuletea kitu kipya ambacho sisi tulikuwa hatujakifikiria, lakini mawazo yake yale mapya yamefanya kitu fulani. Wale watu wanaweza wakakuweka pale. Nyingi, changamoto ni nyingi ambazo tunakutana nazo. Kwa mfano naweza sema kwamba changamoto ya uchumi. Uchumi umekuwa mbaya kwa kweli kwa kipindi hiki, hasa karne hii ya dijitali ambayo tunasema kwamba ni .com, watu wengi wanakuja nayo. Kwa hivyo ushindani umekuwa mkubwa, vyombo vya habari vimekuwa ni vingi sana. Kwa hiyo unakuta kwamba ushindani ule kama hamko competent sana inakula kwenu. Kwa hivyo inakuwa kwamba kunakuwa na upungufu wa fedha eneo fulani. Kwa hiyo inabidi sasa unatumia nguvu kubwa zaidi kuitafuta ile hela. Na jinsi ilivyokuwa zamani kwamba ilikuwa kama ni habari maalum, watu wanaifahamu habari maalum, lakini sasa hivi habari maalum unakuta nyuma yake pengine kuna station zaidi ya 20 zimezunguka habari maalum pale, na ni station media tofauti tofauti zinapambana pale. Kwa hivyo ushindani ni changamoto pia katika media mbalimbali. Lakini pia naweza zungumzia changamoto gani? Changamoto ya unapokuwa kazini, eneo la kazi pia lina changamoto zake. Okay, zingine naweza kusema, zingine sisemi.
Unakumbuka changamoto gani ambayo ushawahi kukutana nayo kwenye media houses yako au kwenye eneo lako la kazi wewe ambalo unalifanya sasa hivi ambao huwezi kuisahau yani?
Changamoto ambayo mimi nilikutana nayo, nakumbuka siku moja nilikuwa mbali kidogo. Alafu kulikuwa kuna tatizo la umeme katika eneo. Sasa Changamoto mimi niliyoipata, hakuna mtu aliyekuwepo standby studio kuhakikisha kwamba umeme umerudi, alafu yuko pale katika eneo la kazi kuhakikisha kwamba nilikuwa ni muda wa karibia muda wa habari, nusu saa karibia habari. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba habari inaenda hewani na umeme umerudi, mimi nilikuwa mbali. Kupigiwa simu bwana, nikaona simu manager ananipigia simu. Na mahali kile kitu nilikuwa nakifanya na kenyewe kilikuwa ni cha muhimu sana. Kwa hivyo nikashindwa nitajigawanaje. Akaniambia kimbia, alafu ilikuwa ni weekend. Maana unajua weekend watu sio wengi sana, kila mtu yuko mambo yake. Kwa hivyo alikuwepo zamu hiyo siku, umeme ulipokuwa huko, huwezi keti tu mahali, utajipatia shughuli kidogo. Kwa hivyo umeme ulipokuja hakujua kama umeme umerudi. Kwa hiyo nilipigiwa simu mahali nilipokuwa, nikakimbia mbio sana. Akaniambia ni why kwa dakika chache ulizonazo, nenda ukaandae habari na uisome. Na uko mahali na ni nusu saa hiyo ulionayo. Na ukiangalia nilikuwa sina uzoefu sana. Jiulize ningefanyaje. Ilibidi mahali nilipokuwa na nilikimbia, nilikuwa na malapa. Lapa moja lilikatika. Na unajua lapa moja likishakatika vile huwa hiyo mbio inavyokuwaga. Unakimbia unabuzana lapa ili usiumie, huku mguu mmoja unaenda kwa hiyo unakuwa unachechemea kama vile fisi anavyokimbia. Kwa hiyo nilikimbia kufika hakuna mtu, dakika 15 saa 1 ifike. Kwa hiyo nikafika, nikahakikisha kwamba kila kitu kimekaa sawa. Nikaandaa habari ndani ya dakika 5. Nikabaki na dakika 10 pale za kuipitia na kufanya ni marekebisho yote, at least dakika 10 za kurelax kwanza. Nikatulia akili kwanza, alafu nikasoma ile habari. Lakini namshukuru Mungu nilisoma vizuri na kila kitu kilikuwa vizuri. Na hakuna mtu ambaye aligundua kwamba kulikuwa na changamoto kama hiyo. Sema changamoto zipo katika kazi, lakini tu ni kujua jinsi ya kuzitatua.
Kwa upande wako, yani kila mtu angekuwa wewe kwenye eneo lako la kazi, unadhani ingekuwaje kwa duniani yani?
Naweza sema teknolojia ingekuwa mbali sana. Kwa sababu mimi naweza sema kwamba jinsi mimi ninavyofikiria mawazo yangu na mawazo makubwa, na sijui kama nikiyashare kwa mtu mwingine anaweza akayapa nguvu. Kwa sababu unajua unaweza kuwa na mawazo ama unaweza kuwa na maono, lakini ukakosa mbeba maono. Kwa hivyo lile ono lako halitimii. Lakini unaambiwa kwamba ukiwa na maono alafu ukiwa na mbeba maono, basi lile ono linafanya nini? Linatimia. Ndio maana nakwambia kwamba tungekuwa mbali, kwa sababu jinsi mimi ninavyofikiria, naamini wakiwa kama Ngeti 10 wanaofikiria kama mimi, basi tungekuwa tumetoka mahali tulipo tukasonga mbele zaidi. Kwa hivyo ushindani ungekuwa mkubwa katika soko la ajira, kwa sababu wote wako vizuri. Kwa hivyo unashindwa umchukue nani, umwache nani.
Katika eneo la kazi lolote lile, hasa katika upande wa media, kuna watu ambao huwa msaada mkubwa sana ambao unakuta wanakusupport kwa sehemu kubwa, au kama kitu uelewi ukifahamu wanakusaidia na ukafika hapo ulipo. Wewe kwa upande wako ilikuwaje na nani alikuwa hivyo?
Mimi naweza sema kwa hiyo ni kitu cha kuchekesha, maana leo tumekutana hapa. Alikuwa Method hapa. Tulianza na nakumbuka mimi ninapoanza, naweza nikuzungumzie tu wewe moja kwa moja. Nilipoanza ulikuwa mtu wa kwanza kabisa kunikuza kile kilicho ndani yangu. Na nashukuru sana maana ulikielewa vizuri. Nakumbuka ulikuwa ukinichukua tunaenda chemba ama naweza kusema faraghani. Yani baada ya mazungumzo huku au tunaingia faraghani zaidi. Kwa hiyo tunasema nataka nikunoe, yani nataka uwe hivi kwa sababu kuna kitu ambacho nimekiona ndani yako. Kwa hiyo pale na mimi nashukuru sana, mimi ni mtu ambaye napenda sana kujifunza. Nilijifunza vitu vingi sana na vitu vingi nilivipata kutoka kwako. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni mentor mkubwa alikuwa ni Method ambaye kwa sasa hivi tunaongea naye hapa, ambaye alinisaidia sana, na nikushukuru sana na nikupongeza kwa hilo, kwa sababu ulifanya pia na mimi nimekuwa yule mtu ambaye.
Okay, sawa. Matarajio yako ni nini hasa katika soko la media?
Mafanikio yangu mimi kwa kweli nimefanikiwa kwa sehemu kubwa kutokana na hiki ambacho ninachokifanya. Naweza nikasema kwamba mafanikio si mabaya. Mafanikio ninayopata si mabaya kwa sababu cha kwanza kabisa experience yangu imezidi kuongezeka. Nimetengeneza experience kubwa kutokana na mwaka nilioanza mpaka sasa. Kwa hivyo experience naweza sema nimepata experience kubwa Na mafanikio ambayo nimeyapata ni makubwa pia kutokana na soko la media. Maybe pengine sipendi sana kuyaweka wazi, lakini mafanikio ni makubwa sana. Matarajio yangu ni kuona kwamba tunapiga hatua zaidi, kwa sababu tukiangalia sasa hivi kwa asilimia kubwa kumekuwa na gumzo mitandaoni kwamba kuna uminywaji wa vyombo vya habari, kwamba mnashindwa, mnakuwa mnawekewa mpaka, hapa ndo mnafaa kufika. Na unajua kwamba media ni muhimili pia wa serikali, kwa sababu wanasema kwamba ni pila ama ni nguzo ya serikali, kwa sababu ile ndio inatoa vitu serikalini ikivileta kwa wananchi, na inachukua vitu kwa wananchi ikivisukuma serikalini. Kwa hivyo sasa tunaona kwamba kunapokuwa na uminywaji fulani hivi kwamba mnakuwa mnawekewa mipaka, inakuwa vigumu kwenu kuendelea hata kujiongeza, kwa sababu sasa hivi tunaona kwamba tunashindwa kufanya habari za uchunguzi, tunashindwa kufuatilia. Kuna vitu vingine ukiwa redioni unashindwa kuviongea, wakati ni sahihi uviongee, mwananchi anapaswa kuvifahamu ili yeye mwenyewe ajue mbivu na mbichi ni gani. Lakini sasa unakuta kwamba kunapokuwa na ule uminywaji, na sisi pia watangazaji wanatuwekea wasiwasi. Kwa hivyo tunakuwa na wasiwasi mkubwa, tunashindwa pa kusogea mbele ama tunashindwa hatua ya kuchukua. Kwa hivyo tunaachana na mambo ya kufocus kwa vitu ambavyo mwananchi anafaa kuvifahamu kutoka kwa serikali yake. Tunabaki sasa kusifia tu vitu vingine ambavyo ni sifa tunazimudu kwa wananchi, lakini hatufichui na ubaya pia, kwa sababu Waswahili wanasema kwamba ukikubali kusifiwa, kubali pia wanasema kwamba ukikubali kusifiwa,
Kubali kukosolewa.
kubali pia kukosolewa. Kwa hiyo tunakuta kwamba tunahitaji sana, tunataka sana kusifiwa na tunakubali kukosolewa. Lakini hiki kitu kama kingezingatiwa zaidi katika upande wa media kwamba iwe huru, kwamba wanaweza kufanya chochote kile wanachotaka, chochote kile wanachotaka wanaweza kufanya, lakini tu kisilete maandamano kwa ama kisilete maafa ama kisababishe wananchi wakafanya kitu fulani.
Kitu gani ambacho ulishawahi kuumia zaidi wakati upo kwenye eneo lako la kazi hapa Habari Maalum FM?
Kwa kweli sikumbuki zaidi, sikumbuki sana vile kwamba ni yapo mengi, lakini siwezi
Kimojawapo ambacho yani huwezi kukisahau wewe katika maisha yako.
na mimi nakumbuka siku moja tulikuwa studioni, nimetoka kusoma tu muktasari wa habari saa 10 jioni, saa 12. Sasa kulikuwa kuna mchezo ulikuwa unaendelea, kulikuwa kuna mpira ambao unaendelea kule jijini Dar es Salaam, na sisi huku tuko studioni. Kwa hiyo nimeshasoma muktasari, nikaacha maiki ikiwa on pale.
On. Okay.
Kwa hiyo tukaanza kupiga gumzo, hivi wametoka ngapi ngapi? Kwa hiyo kumbe nje tunasikia tunavyopiga nini?
Mlivyopiga so.
Tunapiga soga zetu pale, tumetulia, hatujui kwamba mic ipo on. Tukaongea, kuja kushtukia, mbona mic iko on? Tufanyeje? Ah, tufunge tu. Kawaida hiyo. Inatokeaga kwa watangazaji. Kwa hiyo tukalibeba rais. Asubuhi kilichofuata niliambiwa tu usiingie studio.
Ni nani ambaye alikwambia hivyo?
Aliniambia, alikuwa aliyekuwepo msimamizi wa vipindi, program manager. Akaniambia kwamba usiingie studio. Unajua kosa ulilofanya jana eh? Sasa usiingie studio mpaka nitakapokuambia. Kwa hivyo nikakaa wiki 2, na nakumbuka kipindi hicho ndo nimeanza kuingia studioni na moto.
Mbili.
Kwa hiyo nikaambiwa usiingie studioni mpaka wiki 2. Kwa hivyo nilipewa adhabu ya wiki 2. Yaani.